Sakata la Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto kuweza kushikiliwa na polisi limeweza kufikia huku. Tunafahamu kwamba tuhuma ambazo zimewafanya wao wakawa chini ya ulinzi na usimamizi wa jeshi la polisi ni kutokana na kile ambacho kiliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula. Watu wengi sana waliweza kuzungumza ya kwao, akiwemo Harmonize ambaye ameweza kuzungumza kwa ukubwa hata zaidi. Lakini sasa kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipata kupitia jeshi la polisi na tukasema hapana, hii ni habari ambayo unatakiwa kuifahamu kwa sababu unapomzungumzia Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na ni msanii ambaye watu wengi wamekuwa wakifuatilia kile ambacho anakuwa anakifanya. Lakini Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya warembo ambao anafanya vizuri sana na amekuwa akiwa inspire warembo wengine kutokana na kile ambacho mara nyingi anakuwa anafanya kwenye masuala ya mitindo, modeling na vitu kama hivyo ambavyo vinamfanya yeye aendelee kuwa hapa mjini. Sakata linazidi kuwa kubwa hata zaidi kwa sababu wahusika wanakuwa bado hawajazungumza. Tunafahamu ili mambo yawe clear, mara nyingi wanakuwa wanazungumza na hilo linawafanya mashabiki wengi sana waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho huenda kitafuata baada ya hayo yote kutokea. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize aliweza kutamka na kusema kwamba jeshi la polisi au sheria inapaswa ichukue mkondo wake na vitu kama hivyo. Alikuwa anamsihi Harmonize Rayvanny kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya, na Harmonize aliweza kuandika caption ndefu sana ambayo iliyofanya mastaa mbalimbali waweze kucomment na kuzungumza mambo ambayo huenda walikuwa hawafurahishi, na kuna wengine wakasema kwamba huenda Harmonize anamchomea betri mwenzake. Lakini moja kati ya interview ambayo Harmonize aliweza kuifanya akiwa EFM kwenye kipindi cha Empire, aliweza kuzungumza na kusema kwamba yeye alichokuwa anataka kutoa pale ni fundisho, kwa sababu kuna wasanii mbalimbali ambao na ni wakubwa ambao yamewakuta kama hayo ambayo yameweza kumkuta Rayvanny, akawa anamtarget hapa R. Kelly ambaye tunafahamu kuna tuhuma ambazo zilimfanya akawa akashikiliwa na stories zilikuwa kubwa sana. So Harmonize akaweza kujitetea na kusema kwamba sababu kubwa ambayo ilimfanya yeye aweze kuandika caption hiyo kwanza ni kumshauri mdogo wake, ndugu yake wa karibu ambaye amekuwa akiishi naye pale wakiwa kwenye record label ya WCB kwa kipindi kirefu sana, na hiyo ndio sababu kubwa. Anamfahamu vizuri, wanafahamiana, ni washikaji ambao walikuwa wana story ambazo tunaweza tukasema kwamba zilikuwa ni nzuri kipindi ambacho Harmonize alikuwa kwenye record label hiyo ya WCB. Sasa baada ya yote hayo, Harmonize akawa amejitetea kwa upande wake na kusema kwamba siku zote ukisema kitu chochote kuna watu ambao hawatapenda na kuna wengine watapenda. Sasa taarifa muhimu ni kwamba kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto kuweza kushikiliwa, habari kuu ni kwamba kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Japhet Kibona ameweza kusema kwamba ni kweli wasanii Hamisa Mobetto pamoja na Rayvanny walikuwa wanashikiliwa na polisi kituo cha Oysterbay, lakini wameachiwa kwa dhamana na uchunguzi bado unaendelea kufanyika. Akizungumza hilo kupitia EATV, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Japhet Kibona ameeleza kuwa ni kweli walikamatwa jana. Hii ni kesi ya polisi na hupaswi kueleza walichozungumza ni nini, ila kilichopo ni kusambaza picha kwenye mitandao bila ridhaa ya mmojawapo mwenyewe mwenye hizo picha. Hamisa na Rayvanny walidhaminiwa wote. Sasa hii tunaweza tukaiweka katika engo ambayo huenda watu wengi walikuwa wanatamani kuifahamu kwamba sababu gani ambazo zinamfanya Rayvanny kuwa na tuhuma za kukamatwa na jeshi la polisi, au ni kwa nini Rayvanny ameweza kuwa attacked. Watu wengi wamemwataki kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Nimeisoma hii vizuri, nafikiri na wewe utakuwa umeelewa kwamba sababu kubwa ni kusambaza hizo picha za faragha, lakini sio tu kusambaza, bali kusambaza bila kuwa na ridhaa ya yule ambaye ni mwenzake. Sasa yani hapa tunamzungumzia Paula. Ikiwa Paula pia angekuwa labda amekubali kuhusiana na hizi picha kwenda mitandaoni, huenda ingekuwa ni sahihi na isingekuwa kosa. Ni kama vile wapenzi ambavyo wanaweza kufanya, tunaelewa. Lakini pia ameweza kuzungumza kwa upana zaidi kwamba haiwezekani aweze kuzungumza kile ambacho kilikuwa kinaendelea mule ndani, yani mahojiano ya Hamisa Mobetto, Rayvanny na jeshi la polisi Kutokana na jinsi ambavyo swala lenyewe limekaa, kwa sababu hii ni kesi ambayo iko polisi. Kwa hiyo huenda tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na hili swala ambalo watu wengi pia wanatamani kufahamu kile ambacho kitatokea baada ya hii dhamana, kwa sababu baada ya kuachiwa kwa dhamana tunafahamu kitu gani ambacho kitafuata na mambo mengine yataendelea, kwa sababu hii ni issue ambayo bado inakuwa ni, kila mmoja ana chachu ya kufahamu, kila mmoja anatamani kujua what is next, kitu gani ambacho kitafuata, Paula ni nini ambacho kinaweza kikaja kumkuta, kwa sababu ukifuatilia caption ambayo tuliweza kuipata kutoka kwa mwanasheria wa Hamisa Mobetto ni kama ilikuwa inamtaka Kajala aweze kwenda kuomba msamaha, aombe msamaha kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea. Lakini pia Kajala mwenyewe aliweza kufunguka na kusema kwamba hawezi kuomba msamaha kwa sababu hakuna aliyekamilika. Sasa hili swala linazidi kuwa kubwa hata zaidi na linazidi kuwafanya watu waendelee kutamani kuelewa ni kitu gani ambacho huenda kitafuata baada ya haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Swala kubwa zaidi ni dhamana ambayo imeweza kutolewa kwa Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto, na kile ambacho ulikuwa unatamani kufahamu ni kwamba hawa wote wawili walikuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na walikuwa kituo cha Oysterbay na wameweza kuchukuliwa maelezo kama ambavyo kamanda ameweza kuzungumza hayo ambayo watu wengi walikuwa wanatamani pia kuyafahamu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Swala bado ni zito sana, sakata bado lina utata mkubwa sana kuhusiana na Paula, kwa sababu wengine wanazungumza ni mwanafunzi, wengine wanakuambia sio mwanafunzi. Yani kumekuwa kuna sintofahamu nyingi sana ambazo zinawafanya watu wengi waendelee kulifuatilia hili swala kwenye mitandao ya kijamii na kutamani kufahamu kitu gani ambacho kitafuata baada ya haya yote kuendelea. Na kiukweli watu wengi wanatamani sana kusikia ni jinsi gani ambavyo hili swala litatatuliwa. Hiyo ndo sababu kubwa, na hiki ndo kitu ambacho watu wengi wanakitamani kufahamu ni jinsi gani ambavyo swala hili linaweza likafanyiwa ufumbuzi. Na ni maswala ambayo yamekuwa yakitokea sana kwa wasanii, na hata sio tu wasanii, watu mbalimbali ambao mara nyingi wanakuwa ni maarufu. Tumeona videos nyingi ambazo zinakuwa zinawahusisha mastaa mbalimbali ambao wanakuwa sometimes zinatokea na vitu kama hivyo, lakini majibu sahihi yanakuwa hayapatikani kutokana na kile ambacho kinakuwa kipo nyuma ya pazia. So nikukumbushe tu wewe unaendelea kufuatilia hili sakata, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu mara nyingi tutakusogezea kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kitatokea hadi pale ambapo mambo yote haya yataweza kufikia mwisho. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch, na Twitter as Bongo Touch.